Mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview na moja kwa moja ninaye Gift Macha, moja kati ya wachambuzi mahiri kutoka Azam Media, na hapa tunazungumza kuelekea katika mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya USM Alger, huku wakiwa nyuma kwa goli 2-1. Mambo ni aje kaka?
Fresh, kwema.
Kwa bwana, nimefurahi kwanza kukutana naye kwa mara nyingine, tunakutana mara nyingi.
Ya, nimefurahi pia, karibuni Azam TV.
Naam, tunaenda sasa kwenye mchezo huu. Wewe ni mchambuzi lakini ni mfuatiliaji mzuri wa hizi timu. Young Africans kapoteza kwa goli 2-1. Je, shughuli ya Young Africans imemalizika Benjamin Mkapa?
Hapana, bado hauwezi kusema imemalizika kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu mtu anaweza kushinda popote. Hilo limethibitika kwenye mechi nyingi. Zipo timu ambazo ziliwahi kushinda ugenini zikaja zikafungwa nyumbani. Lakini ukiangalia pia Yanga kwenye msimu huu amekuwa na rekodi nzuri pia kwenye viwanja vya ugenini. Tulimuona alishinda pale South Africa, tumemuona alishinda pale Lubumbashi, tumemuona alishinda pale Nigeria dhidi ya Rivers. So wamekuwa na rekodi ya kuweza kushinda ugenini. Ukiangalia mechi hizi mbili alizoshinda ugenini, ya mechi ya robo finali kwa maana ambayo alicheza na Rivers United alishinda 2-0 ugenini. Lakini mechi ambayo alicheza na Marumo South Africa tunaona pia alishinda 2-1. So ukiangalia bado inaonyesha kwamba kwenye mpira linawezekana, Yanga wamesha prove hilo, lakini tunakiri kwamba ugumu umeongezeka tofauti na kwamba angeenda akiwa na kitu. Sababu unapokwenda ugenini ukiwa hauna chochote ni tofauti na pale ambapo unaenda tayari ukiwa umepata kitu chochote mkononi. So ugumu wa mchezo kwa maana ya mchezo wenyewe unaenda kuwa mgumu zaidi kwa Yanga tofauti na kama angeshinda hapa nyumbani.
Young Africans anapoteza 2-1 wakati katika mchezo uliopita kadhaa alikuwa akifanya vizuri Benjamin Mkapa. Unadhani Young Africans walizidiwa sehemu gani?
Ya, unaweza ukasema kwanza USM Alger walijiandaa kucheza na Yanga. Kwa maana ya kwamba ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza ni timu ambayo ilikuwa imefanya homework yao ya kutosha kuijua Yanga ni timu ya aina gani, kujua namna ambavyo inajenga mashambulizi, namna gani ambavyo inakuwa na shape ikiwa haina mpira, lakini reaction yao pia wanapopoteza mpira. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza, USM Alger waliweka watu kwenye kila eneo ambalo lilikuwa ni hatari kwa Yanga. Walikuwa na watu watatu ambao walikuwa na press defense ya Yanga, walikuwa wanamnyima uhuru golikipa Djigui Diarra kuweza kuanzisha mashambulizi. Tunajua Diarra amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha mashambulizi mengi zaidi ya Yanga, hawakumpa huo uhuru. Ukiangalia ndio mechi ambayo Diarra alikuwa na makosa mengi pengine kuliko mechi nyingine ambazo amekuwa akicheza, lakini walijua nguvu ya Yanga kwenye upande wa kiungo, wakawamaki viungo wa Yanga na kuwanyima uhuru wa kuweza kuanzisha mashambulizi. Lakini wakajua pia Yanga inaanzisha mashambulizi kupitia kwa fullback. Mechi ile Yanga alianza na beki mmoja asilia wa pembeni, Kibwana Shomari, wakamwekea mtu ambaye alimnyima uhuru wa kuweza kupanda. Ukiangalia namna ambavyo Kibwana alikuwa akipambana na Orobon, alikuwa anapata shida kubwa sana kuweza kupanda kuanzisha mashambulizi. Lakini walikuwa wanamlazimisha Fiston Mayele pia ashambulie mara nyingi akiwa anatokea pembeni, hawakumpa uhuru wa kukaa katikati. Na hata ukiangalia goli ambalo Mayele amekuja kufunga, unaona alikuwa pembezoni kidogo ya goli, hawakuwa wanampa uhuru kucheza kwenye zone namba 14 ambaye mara nyingi anacheza striker. Lakini walinufaika pia na uwepo wa mtu kama Aziz Ki ambaye hakuwa akitumia nafasi yake kuwachezesha vizuri Musonda pamoja na Mayele. Namna ambavyo walikuwa wakicheza kwenye mfumo wao, walikuwa wana watu wanne mbele, watatu wanacheza nyuma ya striker, Orobonye, Bazaza pamoja na Halid Busulu wanakwenda kumlisha mtu wa mwisho. Hivyo wakienda kushambulia, wakikupokonya mpira, unawakuta wachezaji wanne kwenye zoni yako. Ukiangalia goli la pili ambalo Yanga amefungwa, unaweza kuona option ambazo walikuwa nazo kwenye eneo la Yanga, mpaka unajiuliza wachezaji wa Yanga walikuwa wapi reaction yao. Lakini ni wazuri kwenye mipira ya adhabu. Tumeona goli la kwanza ambalo wamepata, lakini ilikuwa ni goli lao nadhani la saba kwa mipira ya adhabu ambayo wamefunga kwenye mechi hizi. So unaona ni timu ambayo ilijiandaa kucheza na Yanga, waliondoa ule uhatari wa Yanga, lakini wao wakawa washarp wanapopokonya mpira, washarp kwenye kureact na situation. Unajua timu inapofunga goli mara nyingi muda huo huo kuna mambo mawili yanaweza yakatokea. Either ikaongeza goli kwa maana kwamba aliyefungwa na paniki, ama ikafungwa goli kwa maana wachezaji wanakuwa kuna pressure wameitua. Wao umeona namna ambavyo Yanga walivyopata goli, Hawakupanic, walitulia, wakajua Yanga watakuwa concentration yao imepungua kidogo, watakuwa na hamu ya kwenda kushambulia zaidi. Walipopokonya mpira wakashambulia kwa haraka na kwenda kupata goli. So kwangu naona USM Alger alijiandaa zaidi kucheza na Yanga kuliko namna ambavyo Yanga walijiandaa kucheza na Usma. Yanga walijiandaa kwenda kushambulia wakiamini kwamba tuko nyumbani, hatuhitaji sana kujua nguvu ya mpinzani wetu, tunahitaji zaidi kucheza kwenye ubora wetu ili kuweza kupata magoli. So wakati nyewe mnataka kucheza kwenye ubora wenu, mpinzani amekuja na mbinu ya kuzuia ubora wenu, alafu na yeye kwenda kushambulia kwenye mipango yake. Ndio hicho kitu ambacho kilibadilisha mchezo hapa.
Naam, nilishuhudia katika comment, katika ujumbe wako wa Instagram uliandika kwamba ni ngumu sana Young Africans kurudisha, ingawaje nafasi bado wanayo. Kwa kupitia Instagram yako, kwa wewe unavyotazama, unadhani Young Africans anaweza akapindua meza?
Kwenye mpira kama nilivyosema inawezekana, lakini tunakuja kwenye upande wa pili wa ugumu. Ugumu na mazingira mawili. Kwanza lazima tukiri kwamba USM Alger ni timu bora, pengine ni mpinzani bora zaidi ya wapinzani ambao Yanga amekutana nao hapa karibuni. Ukiangalia leo hii kikosi cha timu ya taifa ya Algeria kimeitwa, wachezaji wanne wa USM Alger wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Algeria. Timu ya taifa ya Algeria tunaijua na wachezaji wake hao ndio kina Riyad Mahrez, unajua namna ambavyo wamesambaa duniani. So kuwa na wachezaji wanne kutoka USM Alger kwenda timu ya taifa kunakupa tu ishara ya namna ya ubora wa timu yao. So ni mpinzani bora, ni mzuri akiwa na mpira, ni washapu akiwa hawana mpira, wachezaji wao wana kasi, wachezaji wao kikosi chao wachezaji wengi ni wenye umri mdogo, ni wachezaji ambao wana ambition ya kutoka. So ukiangalia kwenye benchi la ufundi wana kocha ambaye tunasema ni mastermind. Lakini ukiangalia sasa kwa maana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unaona kwamba wana wachezaji ambao wana ubora mkubwa kuliko wapinzani wengi ambao Yanga amekutana nao. Lakini la pili ni ugenini. Ugenini ni ugenini, lakini kuna ardhi ambazo ukienda kucheza ni ngumu sana. Misri, Algeria, Morocco ni sehemu ngumu sana kuweza kucheza na klabu za pale uweze kupata matokeo. Ndio maana unaona kwenye msimu huu USM Alger hajapoteza mechi yoyote nyumbani. Lakini kwenye mechi za shirikisho mara ya mwisho ampoteza nyumbani ilikuwa dhidi ya Al Masry mwaka 2018, ambayo ni Mwarabu mwenzie kutoka Misri. Si sehemu nyepesi sana kwenda kucheza. Uwanja wa Julai 5 si uwanja mwepesi. Tuna kumbukumbu nao mbaya kama taifa, tuliwahi kupoteza pale dhidi ya timu ya taifa Algeria magoli 7. Ni sehemu ngumu sana kwenda kucheza. So USM Alger wana hiyo faida, lakini faida ya pili ni kwamba wana timu bora ambayo inaweza ikawapa matokeo kwenye uwanja wao hasa wanapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ukiangalia msimu huu ni timu moja tu ambayo imeweza kupata walau goli moja pale wakifungwa nje, wakifungwa goli 4-1 Al Akhdar ya Libya. Lakini timu nyingine zote ambazo zimekwenda pale hazijaweza kupata goli.
Naam, na tumeshuhudia Fiston Kalala Mayele akiwa kinara wa magoli. Hata kwenye comment, kwenye posti zako nimekuwa nikifuatilia sana Instagram binafsi ya kwako. Unadhani kuongoza kwa Fiston Mayele kwa kufunga magoli na pengine kuwa mfungaji bora wa msimu huu wa kafu wa shirikisho kunaweza kukawatisha Simba kuelekea msimu ujao wa ligi?
Ya Mayele siku zote anatisha. Si tu Simba. Mayele ni mpinzani ambaye ni mshambuliaji ambaye timu yoyote ambayo inakwenda kukutana na Yanga lazima ifikirie Mayele kwa sababu ya aina ya uchezaji wake, ushapu wake, lakini pia aina ya magoli ambayo anafunga. Ukimwangalia Mayele, ukiachana na build up ya timu kama timu, ni mtu ambaye anaweza akakupa goli kwenye mazingira ambayo pengine hata hukuyatarajia. Angalia mfano goli ambalo wamefunga hapa, hilo goli la kufutia machozi dhidi ya USM Alger. Haukuwa mpira mwepesi. Angalia namna ambavyo alikwenda kuturn, angalia namna ambavyo alikwenda kufunga. Utakumbuka mechi dhidi ya Al Hilal ambayo alicheza hapa, ambayo alisawazisha ikawa 1-1. Shuti ambalo alipiga kwenye mazingira ambayo alipiga na kwenda kufunga. So ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi. Tunasema ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Kwanza ana kasi, ana uwezo wa kukokota mpira, ana uwezo wa kupiga chenga, lakini ana uwezo wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kupiga mipira ya vichwa, lakini pia ana uwezo wa kufunga akiwa ndani na nje ya box. Ni washambuliaji wachache ambao wanaweza kukupa vitu kama hivyo. Ukimwangalia Jean Baleke kwa mfano, Ni mshambuliaji anakaa sana kwenye nafasi, mzuri sana kukaa kwenye nafasi. Timu inapokwenda kujenga shambulizi, mara nyingi utamkuta yupo kwenye nafasi, lakini sio mtu ambaye utakuta atachukua mpira mbele ya kidogo ya katikati akaanza kukimbizana na mabeki wawili akapunguza na akaenda kufunga. Mayele anakupa zaidi ya hicho. Utakumbuka goli aliyowafunga Kagera pale Chamazi, chukua mpira mbele ya katikati akiwa pembeni kabisa, impossible angle, kasi yake na namna ambavyo amekwenda kufunga. Angalia goli ambalo Musonda aliwafunga Marumo Gallants, kasi ya Mayele alivyomwambia beki tukimbizane. So ni mshambuliaji ambaye mkiwa kama timu mnakwenda kucheza naye mnahitaji mpango mzuri sana wa kuweza kumdhibiti. Njia nzuri zaidi ya kumdhibiti Mayele ni man marking, kukaa naye, usimpe option ya kupokea mpira akiwa na space, kwa sababu akiwa na space ni mtu hatari, kwa sababu akicheza 1-2 akiondoka huwezi kumkamata. So ni mtu ambaye unabidi sana kummark na kuhakikisha kwamba mipira mingi haifiki kwake, lakini pia kumark midfield wasiweze kupeleka pasi nzuri kwenda kwake, unaweza ukafanikiwa. So ni silaha kubwa ya Yanga. Yeye mwenyewe anakiri ni msimu wake bora zaidi, lakini hata USM Alger wanajua kwamba kwenye mechi ya marudiano Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuendelea kummark. Hapa walikuwa wanammark watu wawili kuhakikisha kwamba hawi na madhara, lakini dakika moja ambao walimsahau alikwenda kuweka madhara. So mechi ya marudiano unaona wana hiyo kazi ya kuendelea kummark, lakini kama watakwenda kucheza open game wana kazi kubwa pia ya kuhakikisha hawampi space kubwa za kukimbia nyuma ya migongo ya mabeki, kwa sababu mnapokwenda kukimbizana mmoja mmoja na Mayele ni ngumu sana kwenda kumzidi kasi na kuweza kupata goli.
Na tupo katika dirisha la usajili. Kwa ubora wa Mayele hakuna timu ambayo inaweza ikamwacha, kila timu inamhitaji. Unadhani Simba Sports Club wanao ubavu wa kumsajili Mayele? Maana tunafahamu wanajinasibu kwamba ana uwezo wa fedha.
Hata kama wangekuwa na uwezo, Yanga hawawezi kuwauzia silaha hawezi kuwauzia silaha Simba. Option pekee ya kumpata mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba ni kama mkataba wake unakuwa umemalizika. Of which sidhani kama kwa Mayele mkataba wake unamalizika. So ni dili ambayo haijalishi Simba wana fedha kiasi gani, ni ngumu sana kuweza kumnunua. Zamani kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia mbinu fulani hivi ambazo tunasema ni mbinu chafu. Inatengenezwa dili kutoka kwenye klabu labda ya Arabuni, inaonekana kwamba Mayele anauzwa kwenda kwenye timu ya Arabuni, baada ya miezi 6 anarudi kucheza Simba au anakwenda kucheza Yanga kama inategemea ametoka Simba. Lakini kwa miaka karibuni watu wamekuwa wajanja. Ukiangalia Simba wakati inafanya deal la Louis Miquissone pamoja na Chama, kwenye vipengele vya mikataba yao waliweka kabisa endapo atalazimika kurudi Tanzania, kipaumbele cha kwanza ni Simba. Yaani mpaka Simba washindwe ndio Miquissone anaruhusiwa kuuzwa kwenda timu nyingine ya Tanzania. So kwa miaka karibuni wameweza hizo janja janja, lakini kusema dili Simba na Yanga wakae mezani wauziane mchezaji ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitatokea.
Unadhani kuna haja ya, maana tetesi zipo nyingi kwamba Babu Onyango anaweza akaondoka. Na nimesikia amesema mwenyewe kwamba anataka kuondoka kupitia baadhi ya mitandao. Unadhani ana umuhimu wa kuendelea kubaki Simba Sports Club Onyango? Lakini na vipi kuhusiana na kina Okra na wachezaji wengine ambao kuna rundo la wachezaji pale Simba na namna walivyofanya hawakufanya vizuri sana kutokana na malengo waliojiwekea?
Kwanza Onyango sio mchezaji mbaya, ni beki mzuri, pengine umri pia labda umesogea kidogo. Hivyo kama unachana na Onyango lazima uende ukatafute hiyo standard ambayo ya mtu ambaye anaweza akamzidi Onyango. Kama unataka kucheza nusu fainali ya Champions League unahitaji beki bora kuliko Onyango. Ukiangalia standard ya mechi za nusu fainali ambazo Simba wamecheza, mfano mechi zake mbili na Raja, utaona ndo mechi ambazo makosa mengi ya Onyango yalionekana, kwa sababu zile ndo mechi za standard hiyo ya nusu fainali. So ukiangalia makosa mengi, hakuwa mtu mshapu, alikuwa anazidiwa kasi. So Simba inahitaji kupata beki bora kuliko Onyango, lakini changamoto tunaona amekuja Watara, tunaona ameshindwa kwenda kufikia kwenye ubora ule. So Simba analazimika kwenda kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaseti standard zaidi ya hiyo ya Onyango. Kuondoka kwa Onyango si tatizo, tatizo ni kwamba unatakiwa ulete replacement ambayo inaweza ikaenda ikakupa zaidi ya kile ambacho anakupa Onyango. Kwa bahati mbaya ukiangalia kwenye ligi ya ndani mabeki bora wote wa ligi ya ndani wako Yanga. Huwezi kupata hiyo standard. Kwa hiyo unapaswa kwenda nje. Moja kwa moja mimi sipendelei sana usajili wa kuziba nafasi. Naamini zaidi kwenye usajili wa kumleta mtu aje aanze kuchukua nafasi taratibu, ujiridhishe na uwezo wake, ndio umtoe aliyekuwepo, kuliko kumtoa aliyekuwepo kwa kuamini kwamba anachokupa ni kidogo, lakini unaweza ukaleta mtu mwingine akashindwa kabisa kwenda kufit kwenye hiyo nafasi. Ni kama ambavyo Simba ilifanya kwa Serge Wawa. Walimleta Onyango akawepo na Inonga na Wawa. Baadaye walivyojiridhisha kuhusu Onyango na Inonga wakaenda kumruhusu Wawa akaondoka. Ndio namna ya usajili bora. Uwezi ukaondoa, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kwamba moja kwa moja ukienda kwenye makaratasi Mohamed Ouattara unakwenda kumkata. So utamkata na Onyango, ubaki na Kennedy pamoja na Inonga, ulete mtu mwingine ambaye huna uhakika moja kwa moja kama anaweza kwenda kupatana vizuri na Inonga na kukupa kitu. Kipaumbele hizi mechi za CAF ambazo tunazizungumza, ambazo ndio standard ambayo tunaitaka, zinakuja baada ya ligi ya ndani. Ili uende CAF lazima uchukue ubingwa, umalize nafasi ya pili hapa ndani. Je, Onyango anacheza vipi mechi za ndani? Ni beki ambaye kwenye ligi ya ndani anakupa 100%, si beki mwepesi. So lazima uridhike pia kwanza na hicho, wakati huo una set hiyo standard ya kimataifa. Lakini ukirejea kwa wachezaji wengine, nadhani Simba imepata changamoto sana kwenye usajili wa wachezaji wa kigeni. Nadhani labda ndio maana wameanza na kuajiri mtu wa scout. Kwa sababu ukiangalia msimu huu wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba hawajaweza kuwa kwenye kiwango ambacho kinatarajiwa. Mfano Ismail Sawadogo, unaweza ukaona ni mchezaji ambaye amekuja hamna kitu chochote ambacho amekwenda kuonyesha. Mohamed Ouattara amekuja kitu ambacho ameenda kuonyesha. Nelson Okwa, Victor Akpan, Dejan, Okra, unaweza ukaona wachezaji zaidi ya 6 ambao wamekuja msimu huu hawakuweza kwenda kukupa kile ambacho unakitarajia. So wana hiyo kazi kubwa ya kuachana na wachezaji wa kigeni. Hivyo yule ambaye angalau anakupa kiasi, inabidi wafikirie namna ya kuendelea kumbakisha wakati unaondokana na lundo kubwa la wachezaji ambao hawakupi chochote. Simba ina nafasi zaidi ya 6 za wachezaji wa nje, ukiachana na wake na Onyango ambao tunawajadili, ambao hawakupi. Mtu kama Peter Banda ni muda wake wa kumruhusu kuondoka. Okra muda wa kumruhusu kuondoka. Ismail Sawadogo ni muda wa kumruhusu kuondoka. Mtu kama Sakho ni muda wa kumruhusu kuondoka. So bado wana option nyingi za kuondoa wachezaji kuliko hao ambao tumeona kidogo wanakupa kitu kwenye ligi.